Makofi makubwa.
Amen. Tumekata utepe huu ili kutangaza rasmi kwamba jukwaa la kumhubiri KRISTO sasa limezinduliwa. Somo letu katika uzinduzi wa jukwaa la kumhubiri KRISTO lina kichwa bali sisi tunamhubiri KRISTO. Tuseme wote hivyo, bali sisi tunamhubiri KRISTO. Tena kwa nguvu. Ndiyo. Katika Waefeso sura ile ya pili mstari wa 20, kwa sababu muda wetu umesonga, mengine tutakuwa hatufungui moja kwa moja Biblia zetu na kusoma, lakini itakuwa rahisi kusoma ukiwa mwepesi kupata. Katika Waefeso 2 mstari wa 20, Biblia inasema mmejengwa juu ya msingi wa mitume na manabii, naye KRISTO Yesu mwenyewe ni jiwe kuu la pembeni. Sisi kanisa, sisi tuliookolewa, sisi wa KRISTO tumejengwa juu ya msingi wa mitume na manabii. Lakini wengine wanatumia andiko hili vibaya na kufikiria, maana maandiko yanasema neno la Mungu litafsiriwi kama mtu fulani tu apendavyo. Kunakuwa na tafsiri sahihi ya neno la Mungu ambayo tunatakiwa tuifahamu. Kwa mashahidi wawili au watatu tunalithibitisha neno lile na kuthibitisha tafsiri ile. Tumejengwa juu ya msingi wa mitume na manabii, sio mitume na manabii wa sasa, sio Mtume Fernandes au mtume yote ambaye tunaye saa hizi duniani. Hawa mitume wanaozungumzwa hapa ni wale 12 wa Yesu KRISTO. Kule mbinguni, ule mji unaoitwa Yerusalemu mpya, ukisoma Ufunuo Yohana sura ya 21, umejengwa juu ya misingi katika Ufunuo 21 mstari wa 14, Ufunuo 21:14, na ukuta wa mji ulikuwa na misingi 12, na ile misingi 12 ilikuwa na majina 12 ya mitume wa mwana kondoo. Mitume wa mwana kondoo, majina yao yako kwenye misingi 12, na ile misingi haiongezwi, inabaki 12 ile ile milele, na kila msingi una jina la mtume mmoja. Ndio tumejengwa juu ya msingi wa hawa.
Walimchagua Matia kwa kura baada ya kifo cha Yuda Iskariote aliyejinyonga, kwamba Matia achukue nafasi yake, kusoma Matendo 1. Lakini baada ya kupigiwa kura Matia, huoni kabisa, yani habari ya Matia ndio inaishia pale. Ikaishia pale. Baadaye ndio akaibuka Sauli akasema nimetenda kazi kuliko mitume wengine wote. Na anasema sehemu nyingine ni mkuu wa wajenzi mwenye hekima ambaye yeye naye alihusika katika kuweka msingi. Sasa Paulo mtume ambaye alipewa neema mpaka kuchukuliwa mpaka mbingu ya tatu, yani mbinguni, na kupata mafunuo ambayo Petro aliyekana Yesu anasema katika mafunuo hayo mtu asiye na elimu ni rahisi kuyapotoa kwa uvunjifu wake mwenyewe. Anasema katika Wakorintho wa kwanza 11:1, mnifuate mimi kama ninavyomfuata KRISTO. Maneno hayo Roho Mtakatifu ameyaruhusu kuwepo katika maandiko, kwa sababu haya yote yaliandikwa kwa uvuvio Roho Mtakatifu. Kila kilichoandikwa ni kina pumzi ya Mungu, kwamba tumfuate Paulo mtume kama anavyomfuata KRISTO. Na kimsingi wengine hawajui, hatutahukumiwa kulingana na injili anayofundisha mchungaji wako. Hutahukumiwa kulingana na injili aliyokuhubiri askofu wako. Lakini sisi sote tutahukumiwa kulingana na injili aliyohubiri Paulo mtume. Angalia neno hilo katika Warumi. Warumi sura ile ya pili. Warumi sura ile ya pili, itakuwa vema tusome pale. Warumi sura ile ya pili mstari ule wa 16. Natamani upigie mstari kwenye Biblia yako, ni mstari muhimu sana. Warumi 2:16 tunasoma, katika siku ile Mungu atakapozihukumu siri za wanadamu sawasawa na injili yangu kwa KRISTO Yesu. Unaona, tutahukumiwa sawasawa na injili ya Paulo mtume. Ndio maana tunatakiwa kufuatilia vizuri sana mafundisho ya KRISTO ambaye Paulo mtume anamfuata, na kufuatilia vizuri sana kile ambacho Roho Mtakatifu anatuongoza kukiishi kupitia kwa Paulo mtume. Sasa kwa uvuvio Roho Mtakatifu, sasa Paulo mtume anatuonya kuhusu siku za mwisho hizi tulizo nazo. Sehemu nyingine anasema siku hizi za mwisho zitakuwa ni nyakati za hatari. Wengine watajitenga na imani, wakizifuata roho zidanganyazo na mafundisho ya mashetani. Zitakuwa ni nyakati za hatari. Na anazungumzia sasa roho ya mpinga KRISTO. Tangu zamani roho ya mpinga KRISTO imekuwa inatenda kazi, lakini kadiri ile siku ya parapanda kulia na Yesu kurudi kulinyakua kanisa inapozidi kusogea, roho ya mpinga KRISTO itaongeza nguvu sana utendaji wake. Na tunaishi nyakati za mwisho hizi tulizonazo. Tumesikia juu ya kutangazwa Yerusalemu kuwa mji mkuu wa Israeli. Hiyo ni moja ya mambo mazito sana katika mambo ya unabii. Hatuna muda wa kuyachimba hapa leo, lakini yote yanaashiria jinsi tulivyo mwishoni kabisa. Mwaka jana 2018 taifa la Israeli limetimiza miaka 70 baada ya kuanzishwa mwaka 1948.
Na miaka 70 ya taifa la Israeli ina maana kubwa sana katika unabii. Kwa hiyo tuko ukingoni sana. Na maandiko yanavyosema katika Waebrania 10:37, yeye ajaye, yani Yesu Kristo, atakuja wala hatakawia, na inasema ni bado kitambo kidogo sana. Na kwa sababu bado kitambo kidogo sana, ndio maana Mungu anaanzisha mambo kama haya, kama jukwaa hili la kumhubiri KRISTO, ili tujifunze kanisa mambo tunayotakiwa kujifunza tukiwa tunaandaliwa kwa ajili ya unyakuo wa Yesu KRISTO. Sasa nyakati zile za kanisa la kwanza kulitokea uvumi kwamba Yesu KRISTO ameshakuja kulinyakua kanisa. Wakaanza kupeleka taarifa kwamba tayari kuna barua inatembea kwamba tayari yule ambaye bado anaishi duniani amekwisha achwa. Yesu ameshakuja tayari, ndio kanisa limenyakuliwa, yani sisi ndio tumebaki. Ikabidi Paulo mtume kuambia hapana, hiyo sio ile siku, bado haijaja. Halafu akaelezea juu ya yale yatakayotokea muda mfupi kabla hilo tukio la kunyakuliwa kutokea, na akazungumzia juu ya miujiza. Ndugu zangu, nimewaambia nilipata neema kwa wa kwanza kuanzisha ibada za maombezi hizi mnazoziona nchi nzima. Kwa hiyo nina mamlaka ya kuzungumzia maombezi na miujiza. Ninaamini sana juu ya miujiza. Nimeona miujiza mingi, sio maelfu, mamilioni katika huduma hii. Lakini ni lazima kuwa na tahadhari kubwa sana kuhusu miujiza. Na kama hatuchukui tahadhari, tunaweza tukajikuta tumeangukia katika mkondo mwingine kabisa wa Ibilisi, na kukawa hakuna roho wa Mungu katika kile tunachokifuata. Mtume Paulo kwa uvuvio wa Roho Mtakatifu sasa anatuonya. Anazungumza itatokea nguvu inayoitwa nguvu ya upotevu ambayo itatokea nyakati hizi tulizonazo. Na hii nguvu ya upotevu Mungu ataiachilia kwa wale watu ambao hawapendi kweli, hawapendi kusikia kweli, lakini wanatafuta tu miujiza. Hii nguvu ya upotevu ataiachilia iwakamate na iwashindilie chini, kwa sababu hawakupenda ile kweli wapate kuokolewa. Anasema hii nguvu ya upotevu sasa itaambatana na huyo mpinga KRISTO ambaye anapewa majina mengi katika mistari tutakayosoma hivi punde. Twende sasa katika Wathesalonike wa pili sura ya pili mstari wa kwanza mpaka mstari wa 12. Wathesalonike wa pili sura ile, Wathesalonike wa pili sura ya pili, ndio Wathesalonike wa pili sura ya pili mstari wa kwanza mpaka wa 12. Tuone jinsi ya kusoma haraka. Basi ndugu, tunakusihini kwa habari ya kuja kwake Bwana wetu Yesu KRISTO na kukusanyika kwetu mbele zake, kwamba msifadhaishwe upesi hata kuiacha nia yenu, wala msisitushwe kwa roho wala kwa neno wala kwa waraka unaodhaniwa kuwa ni wetu, kama kwamba siku ya Bwana imekwisha kuwapo. Mtu awaye yote asiwadanganye kwa njia yoyote, maana haiji usipokuja kwanza ule ukengeufu, akafunuliwa yule mtu wa kuasi. Neno hilo mtu wa kuasi anazungumziwa mpinga KRISTO ambaye ana majina mengi, na moja kati ya majina hayo ni mtu wa kuasi. Jina jingine linafuata hapo hapo, mtu wa kuasi, mwana wa uharibifu.
Ni jina jingine la mpinga Kristo huyo huyo, mwana wa uharibifu. Linalofuata hapo katika mstari wa 4, yule mpingamizi. Hilo ni jina jingine tena la mpinga Kristo huyo huyo, mtu wa kuasi, mwana wa uharibifu, yule mpingamizi, ajiinuaye nafsi yake juu ya kila kiitwacho Mungu ama kuabudiwa, hata yeye mwenyewe kuketi katika hekalu la Mungu, akajionyesha nafsi yake kana kwamba yeye ndiye Mungu. Je, hamkumbuki ya kuwa wakati nilipokuwapo pamoja nanyi naliwaambieni hayo? Na sasa lizuialo mwalijua, yule apate kufunuliwa wakati wake. Maana yuko anayezuia utendaji wake wa 100 kwa 100, na huyu si mwingine ila ni kanisa. Kanisa likinyakuliwa, ndio utendaji wa mpinga Kristo utakuwa katika utendaji wa 100% hapa duniani, na hali itakuwa nzito sana hapa duniani. Hatuna muda wa kuchimba ndani hivyo katika eneo hilo kwa sasa. Lakini mstari wa 7 kuendelea anasema, maana ile siri ya kuasi hivi sasa inatenda kazi. Siri ya kuasi ni ule utendaji sasa wa utendaji kazi wa mpinga Kristo. Maana ile siri ya kuasi hivi sasa inatenda kazi, lakini yuko azuiaye sasa hata atakapoondolewa. Anayezuia ni kanisa. Kanisa likinyakuliwa ndio kuondolewa. Sasa ndio itaachiliwa hii roho kutenda kazi kwa 100%. Hapo ndipo atakapofunuliwa yule asi. Asi sasa ni jina jingine tena la mpinga Kristo, huyo huyo Antichrist anaitwa vile vile asi, ambaye Bwana Yesu atamuua kwa pumzi ya kinywa chake na kumwangamiza kwa ufunuo wa kuwapo kwake. Sasa sikiliza utendaji wake, mstari wa 9 kuendelea. Yule ambaye kuja kwake ni kwa mfano wa kutenda kwake Shetani kwa uwezo wote na ishara na ajabu za uongo, na katika madanganyo yote ya udhalimu kwa hao wanaopotea. Angalia maneno yanayofuata mazito sana. Kwa sababu hawakukubali kuipenda ile kweli wapate kuokolewa. Kwa hiyo Mungu awaletea, neno hilo awaletea maana yake hasa ya asili ni awaachia nguvu ya upotevu wa uamini uongo, ili wahukumiwe wote ambao hawakuiamini kweli, bali walikuwa wakijifurahisha katika udhalimu. Unaona, nyakati hizi tulizo nazo itaachiwa nguvu ya upotevu kwa wale ambao wanapenda kuzunguka zunguka tu kutafuta ishara na ajabu, kuzunguka zunguka kutafuta tu miujiza. Nabii gani mpya ameingia mjini? Mtume gani mpya ameingia mjini? Huyo wanapanda milima na mabonde. Hawa ambao hawataki kusikia kweli, wanataka tu miujiza. Wakisikia habari za kuokoka hawataki kusikia habari za kuokoka, wanataka mimi nimekuja kuombewa, wewe unaniambia habari ya kutubu? Hapana. Mimi niliwahi mara nyingi sana nilikutana na watu wanakuja na mahitaji yao, wanataka kuniombea, naanza kuwahubiria sasa, unatakiwa utubu dhambi uokoke. Anasema mimi nimekuja, nimetoka mbali, nimeambia mtumishi wa Mungu, wewe una karama, wewe niombee. Hayo mambo ya kuokoka mimi sikuyafuata, wewe niombee tu, ni si karama sio zako, wewe niwekee tu mkono, mimi naamini tu nitapata muujiza, lakini kuokoka hapana. Wako watu wa namna hii, hawapo? Wa namna hii Mungu atawaachia nguvu ya upotevu.
Washughulishwe, maana wajinga ndio wali wao. Kwa hiyo Mungu atawaachia nguvu ya upotevu washughulikiwe mpaka wawe hoi. Na anasema kwa sababu hawakuipenda ile kweli wapate kuokolewa, wanataka tu miujiza, mikate. Walimfuata Yesu namna hiyo, akawageuka siku moja kwenye Yohana 6, akawaambia, mnanifuata kwa sababu ya ile mikate mlikula na kushiba, msikitendee kazi chakula kinachoharibika, bali mtafute chakula kinachodumu milele. Sasa hii roho inatenda kazi, na leo tunaangalia utendaji wake kwa sehemu moja, lakini muhimu sana. Utendaji wake uko namna mbalimbali, lakini utendaji wake aina moja ni kwamba ndio maana anaitwa mpinga KRISTO, mpingamizi. Huyu hataki KRISTO Yesu kuabudiwa, anataka yeye ndio aabudiwe. Tumesoma kule, yule mpingamizi ajiinuaye nafsi yake juu ya kila kiitwacho Mungu ama kuabudiwa. Hataki jina la KRISTO litajwe, hataki KRISTO aabudiwe, hataki KRISTO ajulikane, hataki watu wamwangalie KRISTO. Kwa hiyo hii roho ya mpinga KRISTO, moja ya kazi zake kubwa ni kujaribu kumuondoa KRISTO katika imani yetu. Na hii roho haijaanza sasa, imeanza zamani sana. Nyakati za Yesu, Yesu alikutana na kipofu mmoja. Alipokutana na kipofu mmoja kwa kutumia tope na mate ambayo tutaziona baadaye, tutaona undani wake baadaye, akamponya yule kipofu. Alipomponya yule kipofu, akakutana na Mafarisayo. Walikuwa wanamjua ni kipofu kwa miaka mingi. Sasa wanamuuliza, wewe umepataje kupona? Sasa tuangalie majibu yao, halafu tujifunze juu ya utendaji wa hii roho ya mpinga KRISTO. Twende pamoja sasa katika Yohana. Twende pamoja katika Yohana sura ile ya 9. Yohana sura ile ya 9. Yohana sura ile ya 9. Kuanzia mstari wa kwanza unapata habari nzima ya kipofu huyo. Hatuna muda kusoma mistari yote. Lakini baada ya kupona anakutana na hawa Mafarisayo. Wanamuuliza, wewe umepataje kupona? Tuanze mstari wa 17 kuendelea. Yohana 9:17 kuendelea. Basi wakamwambia yule kipofu mara ya pili, wewe wasemaje katika habari zake kwa vile alivyokufumbua macho? Akasema, ni nabii. Basi Wayahudi hawakusadiki habari zake ya kuwa alikuwa kipofu kisha akapata kuona. Hata walipowaita wazazi wake yule aliyepata kuona, wakauliza wakisema, huyu ndiye mwana wenu ambaye mnasema kwamba alizaliwa kipofu, amepataje basi kuona sasa? Wazazi wake wakawajibu wakisema, tunajua ya kuwa huyu ndiye mwana wetu, tena ya kuwa alizaliwa kipofu, lakini jinsi aonavyo sasa hatujui, wala hatujui ni nani aliyemfumbua macho. Muulizeni yeye mwenyewe, yeye ni mtu mzima, atajisemea mwenyewe. Wazazi wake waliyasema hayo kwa sababu waliwaogopa Wayahudi, kwa maana Wayahudi walikuwa wamekwisha kuwafikiana kwamba mtu akimkiri kuwa ni KRISTO atatengwa na sinagogi. Ndio sababu wale wazazi wake walisema ni mtu mzima, muulizeni yeye. Basi Mara ya pili wakamwita yule mtu aliyekuwa kipofu akamwambia, mpe Mungu utukufu. Sisi tunajua kuwa mtu huyo ni mwenye dhambi, yani Yesu. Basi yule mtu akajibu kwamba yeye ni mwenye dhambi sijui. Najua neno moja kuwa mimi nalikuwa kipofu na sasa naona. Basi wakamwambia, alikutendea nini? Alikufumbua macho jinsi gani? Akawajibu, nimekwisha kuwaambia wala hamkusikia. Mbona mnataka kusikia tena? Mbona mnataka kusikia tena? Ninyi nanyi mnataka kuwa wanafunzi wake? Basi wakamshutumu wakasema, sikiliza sasa maneno wanayosema. Hawa hawawezi kusema, walikuwa hawawezi kusema wewe ni mwanafunzi wake Yesu au wewe ni mwanafunzi wake KRISTO. Walikuwa hawawezi kusema, yani ile kutamka tu KRISTO kosa. Ndio roho ya mpinga KRISTO ilianza tunaona jinsi inavyotenda kazi. Sikiliza unavyojibu. Wakasema, wewe umwanafunzi wake yule. Kutamka KRISTO kosa. Wewe umwanafunzi wake yule. Kutamka KRISTO kosa. Wewe umwanafunzi wake yule. Yaani kutamka Yesu nini? Kosa. Wewe ni mwanafunzi wake yule. Aha. Sisi tu wanafunzi wa Musa. Musa anatamkwa. Jina la Musa linafanya nini? Lakini kutamka jina la KRISTO kosa. KRISTO anaitwa yule. Wewe mwanafunzi wake yule. Hiyo ndio roho ya mpinga KRISTO. Inajaribu kumwondoa KRISTO kwenye imani yetu. Inajaribu kumwondoa KRISTO kwenye imani yetu. Inajaribu kumwondoa KRISTO kwenye imani yetu. Ndio shughuli yake huyu, kumtoa KRISTO kwenye imani yetu. Na wakati mwingine ni kwa ujanja sana. Anakuja kwa sababu ambazo ndio maana inaitwa roho zidanganyazo. Unaweza kudanganyika. Ni madanganyo. Na unaweza kujikuta na wewe unachukuliwa tu katika kundi bila kujua hata hicho kitu kimeondoka wapi. Sasa ndugu zangu, mpinga KRISTO hataki KRISTO atajwe. Na kwa taarifa yetu ni kwamba tukimwondoa KRISTO katika imani yetu, hatuna tulichobakiwa nacho. Yaani tukimwondoa KRISTO hatubakiwi na Ukristo. Hatubakiwi na injili ya kweli. Tunabakiwa na kitu kingine tu. Ndio maana tuko hapa leo ili tutafakari sisi wa KRISTO juu ya huyu KRISTO, ili tuangalie kama kuna mahali ambapo ameanza kuondolewa huyu KRISTO, tumrudishe Tanzania. Na leo umekubali kwa hiari yako kuja hapa, sikuachi mpaka mwisho. Ukitoka hapa na wewe utakuwa mwalimu wa wengine mpaka KRISTO tumrudishe Tanzania. Sema amen. Sema amen. Sasa nyakati za kanisa la kwanza waliingia mitume wa uongo na manabii wa uongo, wakaigeuza injili ya KRISTO. Wakawa ni, kwa sababu maandiko yanasema shetani naye ana watumishi wake. Shetani naye ana watumishi wake. Kama vile ambavyo kuna watumishi wa haki, Sasa kunakuwa na watumishi vile vile wa Ibilisi, lakini wanajigeuza wawe mfano wa watumishi wa haki au wa kweli. Angalia Wakorintho wa pili sura ya 11. Wakorintho wa pili sura ya 11 mstari wa 14 mpaka 15. Wakorintho wa pili 11, 14 mpaka 15. Wala si ajabu, maana shetani mwenyewe hujigeuza awe mfano wa malaika wa nuru. Basi si neno kubwa watumishi wake nao wakijigeuza wawe mfano wa watumishi wa haki, ambao mwisho wao utakuwa sawasawa na kazi zao. Watumishi wa shetani, lakini wanajigeuza wawe mfano wa watumishi wa haki. Nao wanasema wanahubiri Injili, lakini nyakati hizi wakawa wanahubiri Injili ya namna nyingine. Na Paulo mtume akaona hawamhubiri KRISTO, wanahubiri tu vitu vingine. Ndipo akatamka maneno haya katika mazingira hayo pia, ambayo ndiyo neno la msingi la somo letu, na kimsingi ndiyo neno au kauli mbiu ya jukwaa hili la kumhubiri KRISTO. Wakorintho wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 23 mpaka mstari wa 24. Bali sisi tunamhubiri KRISTO aliyesulubiwa. Kwa Wayahudi ni kikwazo na kwa Wayunani ni upuuzi. Bali kwa waitwao Wayahudi kwa Wayunani ni KRISTO nguvu ya Mungu na hekima ya Mungu. Bali sisi tunamhubiri KRISTO. Sehemu nyingine akasema hatujihubiri wenyewe, kwa sababu walikuwepo wengine hawa nao sio tu wamhubiri KRISTO, wengine wakawa wanajihubiri wenyewe. Yeye akasema tunamhubiri KRISTO, lakini akasema tena hatujihubiri sisi wenyewe. Twende pamoja sasa tena katika twende sasa katika Wakorintho wa pili sura ya 4 mstari wa 5. Wakorintho wa pili sura ya 4 mstari wa 5. Wakorintho wa pili 4 mstari wa 5 tunasoma, kwa maana hatujihubiri wenyewe, bali KRISTO Yesu ya kuwa ni Bwana, na sisi wenyewe kuwa tu watumishi wenu kwa ajili ya Yesu. Kwa maana hatujihubiri wenyewe, bali KRISTO Yesu ya kuwa ni Bwana. Tunamhubiri KRISTO, hatujihubiri wenyewe. Na sasa akatoa kemeo zito kwa uvuvio Roho Mtakatifu. Akatoa karipio zito kwa uvuvio Roho Mtakatifu. Akasema wako watu katikati yenu ambao wanahubiri injili ya namna nyingine, wanataka kuigeuza injili ya KRISTO. Injili hii, injili ya kweli, inaitwa vile vile injili ya KRISTO. Injili ya nani? Ukimwondoa KRISTO hakuna injili ya kweli, ni injili ya namna nyingine. Injili hii inayomwokoa mtu, inayomfanya mtu kuona mbingu, inaitwa injili ya KRISTO. Anayehubiriwa anatakiwa awe nani? KRISTO. Hatujihubiri wenyewe wala hatuhubiri vitu vingine, lakini tunatakiwa kumhubiri nini? Nani? KRISTO. Injili ya KRISTO. Angalia Biblia yako katika Marko moja, Marko moja mstari wa kwanza. Marko moja moja. Marko moja moja. Mwanzo wa injili ya Yesu KRISTO mwana wa Mungu. Injili ya Yesu KRISTO. Wafilipi 1 mstari wa 27. Wafilipi 1:27. Wafilipi 1:27. Lakini mwenendo wenu na uwe kama inavyoipasa injili ya KRISTO. Lakini mwenendo wenu na uwe kama inavyoipasa injili ya KRISTO. Inaitwa injili ya KRISTO. Sasa Paulo mtume akisema wako watu katikati yenu ambao wanahubiri injili ya namna nyingine, wanataka kuigeuza injili ya KRISTO, na akazungumza maneno mazito sana juu ya hawa. Tuyaone maneno hayo katika Wagalatia sura ya kwanza, Wagalatia 1, Wagalatia sura ya kwanza. Sasa tunasoma mstari ule wa 6 mpaka mstari wa 9. Wagalatia 1:6 mpaka 9. Na stajabu kwa kuwa mnamwacha upesi hivi yeye aliyewaita katika neema ya KRISTO na kugeukia injili ya namna nyingine. Na stajabu kwa kuwa mnamwacha upesi hivi yeye aliyewaita katika neema ya KRISTO na kugeukia injili ya namna nyingine, wala si nyingine, lakini wapo watu, yani wala si nyingine tu, yani kuna kitu cha ziada. Wapo watu wawatabishao na kutaka kuigeuza injili ya KRISTO. Lakini ijapokuwa sisi au malaika wa mbinguni atawahubiri ninyi injili yoyote isipokuwa hiyo tuliyowahubiri, na alaniwe. Kama tulivyotangulia kusema, na sasa nasema tena, mtu awaye yote akiwahubiri ninyi injili yoyote isipokuwa hiyo mliyoipokea, na alaniwe, hata kama ni malaika, na alaniwe. Injili mliyoipokea ni injili ya KRISTO, kwamba anayetakiwa kuhubiriwa ni KRISTO. Akija mtu yeyote akahubiri injili ambayo haina KRISTO ndani yake, akataka kitu kingine kipate umaarufu kuliko KRISTO, na alaniwe, hata kama ni malaika. Lazima KRISTO ainuliwe mpaka afikie mahali watu wote wamwabudu na kumkubali kuwa Yesu KRISTO ni Bwana. Yeyote akijihubiri mwenyewe au akileta kitu kingine na kutuhubiria ili kile kipate umaarufu kuliko KRISTO, hata kama angekuwa malaika, na alaniwe. Wahubiri tutahukumiwa sawasawa na injili ya Paulo mtume. Hakuna ufunuo wowote wa kwako. Mtu yeyote akiongeza maneno katika nabii wa kitabu hiki ataongezewa mapigo. Akipunguza atapunguziwa ile nafasi pale katika uzima. Lazima mstari huu umekwisha wekwa, msingi huu umekwisha kuwekwa. Na Paulo mtume anajieleza hapa ni mkuu wa wajenzi mwenye hekima. Wakorintho wa kwanza 3, Wakorintho wa kwanza 3 mstari ule wa 10 mpaka 11. Wakorintho wa kwanza 3:10 mpaka 11. Kwa kadiri ya neema ya Mungu niliyopewa mimi kama mkuu wa wajenzi mwenye hekima, naliweka msingi, na mtu mwingine anajenga juu yake. Lakini kila mtu naangalie jinsi anavyojenga juu yake, maana msingi mwingine hakuna mtu awezee kuweka isipokuwa ni ule uliokwisha kuwekwa, yani Yesu KRISTO, full stop.
Hakuna msingi mwingine, ni huu mmoja uliokwisha kuwekwa. Mwingine akijaribu kujenga msingi wake na alaniwe. Ndugu zangu, ni muhimu kuelewa kwamba toka kitabu cha Mwanzo mpaka Ufunuo Yohana, anayehubiriwa ni KRISTO. Kila kitabu kinamzungumzia KRISTO. Yaani KRISTO ndiyo msingi wa Biblia hii. KRISTO ndiyo kila kitu katika Biblia hii. Ukimwondoa KRISTO huna Biblia. KRISTO Yesu mwenyewe anazungumza hivi, Luka sura ya 24 mstari wa 25 mpaka 27. Luka sura ile ya 24 mstari wa 25 mpaka 27. Akawaambia, enyi msiofahamu, wenye mioyo mizito ya kuamini yote waliyosema manabii. Amekuta watu wanashangaa shangaa kwamba kuna maneno yamesikika kwamba Yesu KRISTO amefufuka. Wako waliokwenda kaburini wasione mwili wake, wakaja wakasema ya kwamba wametokea na malaika waliosema kwamba yu hai. Wanazungumza zungumza barabarani. Akawakuta hawa watu wanazungumza, akawaambia, enyi msiofahamu, wenye mioyo mizito ya kuamini yote waliyosema manabii, je, haikumpasa KRISTO kupata mateso haya na kuingia katika utukufu wake? Huyu ni Yesu mwenyewe. Sasa mstari wa 27, akaanza kutoka Musa na manabii wote. Ukisikia Biblia inasema akaanza kutoka Musa, inazungumzia vitabu vya Musa vile vitano vya mwanzo katika Biblia, ndio hivyo vinaitwa Musa. Akaanza kutoka Musa na manabii wote, manake na vitabu vyote vilivyofuata, akawaeleza katika maandiko yote mambo yaliyomhusu yeye mwenyewe. Akaanza kwenda kitabu kwa kitabu, akaanza kuelezea hili lilikuwa linamzungumzia KRISTO, hili lilikuwa linamzungumzia KRISTO, hili lilikuwa linamzungumzia KRISTO. Yote ilikuwa ni unabii juu ya KRISTO atakayekuja, ambaye ndiye huyu aliyefufuka. Ndugu zangu, vitabu vya Agano la Kale vinazungumzia mambo ambayo yalikuwa ni kivuli, kivuli cha mambo yatakayokuja. Yale yote yaliyoandikwa katika Agano la Kale yalikuwa ni kivuli cha KRISTO. Yalizungumzia juu ya KRISTO atakayekuja kwa mifano mbalimbali, kwa maneno tofauti tofauti. Ilikuwa ni picha ya yule atakayekuja. Ni karibu anajaribu kumzungumzia tabia zake, atakuwa wa namna gani na hivi na vile. Kwa hiyo yanatumika maneno ya namna nyingi kumwelezea huyo. Na sasa baadaye akaja na katika vitabu sasa vya Agano Jipya, vitabu vya Agano la Kale ni 39 na vitabu vya Agano Jipya ni 27. Na vitabu 27 vya Agano Jipya sasa vinamzungumzia huyu ambaye tayari amekwisha kuja, sio kivuli tena, lakini ndiye yeye halisi ambaye amekuja. Kwa hiyo kuna vitabu vile 39 vya Agano la Kale ambavyo vinazungumzia kivuli cha mambo yatakayokuja. Halafu kuna vitabu 27 ambavyo vinazungumzia sasa huyu ambaye tayari amekwisha kuja. Kwa hiyo karibu kila kitu tunachokisoma katika maandiko sasa inakuwa ni katika Agano la Kale ni kivuli. Waebrania 10 mstari wa kwanza tutasoma tu, ukisoma mistari inayofuata unapata picha. Muda wetu umesonga, tuweze kusoma mistari yote, lakini tusome mstari wa kwanza, Waebrania 10:1. Basi Torati Kwa kuwa ni kivuli cha mema yatakayokuwa, wala si sura yenyewe ya mambo hayo. Naona kivuli. Aha. Kwa hiyo chochote kinachotajwa utaona kinamzungumzia huyu KRISTO. Sasa kwa haraka sana tuwe wanafunzi wa Biblia, tuyachunguze maandiko ili tusiwe watoto wadogo tunaoweza kutupwa huku na kule kwa kila upepo wa elimu na kuvutwa katika njia za udanganyifu nyakati za mwisho. Lakini tupate kuijua kweli imani yetu bila kutetereka, kwa sababu KRISTO anataka kanisa lililo imara kuliko wakati mwingine wote tulikoanza. Sikiliza, sisi wahubiri kwa msingi huo, tukitaka kumwona Yesu anawavuta watu wengi kwake, tunaweza kutumia nguvu zetu za akili tukashindwa. Biblia inasema walifanya kazi ya kuchosha usiku kucha wasipate kitu, wa kupata samaki. Lakini hatimaye KRISTO akatokea. Alipotokea KRISTO akamwambia Petro, tupa nyavu. Akasema, Bwana, tumefanya kazi ya kuchosha usiku kucha tusipate kitu. Mchana wavuvi wanajua wakati mzuri wa kuvua ni usiku. Sasa jua limekwisha waka. KRISTO anasema tupa nyavu tena safari hii, wala msiende mbali. Tupa tu nyavu karibu, mtapata samaki. Akasita sita, maana yeye ni mvuvi mwenye uzoefu. Hajawahi kuvua samaki mchana. Hajawahi kuona kwamba hapo karibu karibu tu vue samaki usiku kucha hatujapata kitu, alafu saa hizi itakuwaje? Lakini akasema, kwa neno lako Bwana nitazishusha nyavu. Alivyozishusha nyavu, samaki wakavutwa kutoka kila mahali, wanaingia kwenye wavu, mpaka ule wavu ukawa mzito kuubeba. Akawapungia washirika waje wamsaidie. Samaki wengi tena wakubwa wamevutwa na nani? Yohana 6:48, Yohana 6 mstari 44, Biblia inasema hakuna mtu awezaye kuja kwa Baba isipokuwa hakuna mtu awezaye kuja kwangu isipokuwa amevutwa na yeye aliyenipeleka. Tunaweza tukafanya kazi ya kuchosha usiku kucha mpaka ikabidi tutumie ujanja ujanja na mambo ya kiakili akili, kwa sababu ni sisi, kwa sababu tunatumia nguvu zetu, kwa sababu tunatumia akili zetu, lakini tunachotakiwa ni kumwinua KRISTO, ni kumwinua KRISTO. Anasema nikiinuliwa juu ya nchi. Hiyo ni Yohana 12:32. Nikiinuliwa juu ya nchi nitawavuta watu wote kwangu. Sema amen. Kazi yetu sisi ni kumhubiri KRISTO, kumhubiri KRISTO. Hata kama ni habari ya uponyaji, sisi tunamuinua KRISTO. Tusiwaambie watu watuangalie sisi. Biblia inasema katika Isaya, Biblia inasema katika Isaya 45 mstari wa 22. Isaya 45, Isaya 45 mstari wa 22. Isaya 45 mstari wa 22. Angalia maneno mazito hapa. Niangalieni mimi mkaokolewe, enyi nchi zote za dunia, maana mimi ni Mungu, hapana mwingine. Mungu hataki tumwangalie nabii. Mungu hataki tumwangalie Kakobe. Mungu hataki tumwangalie Gamanywa. Mungu hataki tumwangalie Fernandes. Mungu hataki tumwangalie askofu fulani. Hataki tumwangalie mtu fulani kwa sababu ana upako sana, kwamba kupitia kwake nitapona, kupitia kwake nitapata uzima. Hapana, niangalieni mimi mkaokolewe.
Wahubiri wa miujiza ni kumhubiri KRISTO, kumwinua KRISTO, kwamba kwake hakuna gumu la kumshinda, mpaka mahali ambapo tunafikia mahali tunawaambia watu, mpaka tunawaongoza kumtazama KRISTO. Huyo ndiye nyoka wa shaba aliyeinuliwa juu ya mti, na kila aliyeumwa hata na nyoka za moto, hata kama ameumwa na virusi vya ukimwi, hata kama ameumwa na virusi vya kansa, hata kama na madonda ya tumbo, hata kama na sukari, amtazamapo yeye, amtazamapo yeye, amtazamapo yeye aliyeangikwa juu ya mti, aliyeangikwa juu ya msalaba, aliyeangikwa juu ya mti, aliyeangikwa juu ya msalaba, ataishi. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Sikiliza, lakini sisi hatujihubiri wenyewe. Oh, mimi nimeingia hapa, mimi ndio mwenyewe, hakuna nabii kama mimi, mimi ndio mkuu katika Afrika yote, upako nilionao hakuna mwingine alionao. Nimesimama hapa, kila mmoja mwenye tatizo, tatizo litaondoka. Yaani wewe njoo tu hapa unishike nguo yangu, mambo yako yote yanaenda kwisha. Wewe. Kwa maana sisi hatujihubiri wenyewe, bali tunamhubiri nani? Bali tunamhubiri nani? Bali tunamhubiri nani? Bali tunamhubiri nani? Sikiliza, tunaishi nyakati mbaya za hatari ambavyo vitu vinainuliwa ili wanahubiriwa watu vitu hivyo, kwamba uzima unatoka katika vitu hivyo, na watu wanaweka nguvu zao katika vitu vile. Tena hawa hawataki hata kuhubiri habari ya injili ya KRISTO, na injili ya KRISTO lazima iwe na toba na ondoleo la dhambi. Hawataki kuzungumzia injili ya KRISTO. Hawataki kuzungumzia juu ya mshahara wa dhambi ni mauti. Hawataki kuzungumzia kwamba mkono wa Mungu sio mfupi hata ushindwe kuokoa, lakini maovu yenu yamewafarikisha na Mungu hata Mungu hataki kusikia. Hawataki kuzungumzia sala ya wasio haki ni chukizo. Yeye aligeuzaye sikio lake asisikie sheria, hata sala yake ni chukizo. Hawataki kuzungumzia namna hiyo. Umekuwa mzima, usitende dhambi tena, lisije likakupata jambo lililo baya zaidi. Bali sisi tunamhubiri KRISTO, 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 tunamhubiri KRISTO. Watu wanaopenda miujiza, roho ya mpinga KRISTO imemwondoa KRISTO. Badala ya KRISTO imeweka mafuta, badala ya KRISTO imeweka maji, badala ya KRISTO imeweka picha, badala ya KRISTO imeweka unga, imeweka chumvi, imeweka makorokoro. Unaweza kutaja mengi. Rais John Pombe Magufuli, ifike mahali tusiruhusu matapeli katika kanisa. Hawa ndio wanaharibu picha ya kanisa, hawa wanaharibu picha ya Ukristo. Kenya alikamatwa Lucy Nduta, polisi, kesi ikaunguruma. Tunataka kusikia rais wetu, manabii sasa wanaanza kwenda mahakamani hapa Tanzania. Na unajua nikisema hivi Rais John Pombe Magufuli anasikia sauti ya Kakobe. Nabii, endelea na mchezo huo, utakamatwa wakati wowote, utatiwa pingu, wewe subiri tu. Mkuu wetu wa mkoa Paul Makonda, rafiki yangu, Wewe umekuwa unasimama upande wa Bwana, umefanya kazi nzuri za heshima na kukabidhi hii kazi. Kamata manabii. Sisi bali sisi bali sisi hatuhubiri mafuta, hatuhubiri maji, hatuhubiri bangili, hatuhubiri picha, hatuhubiri mafuta, hatuhubiri maji, hatuhubiri bangili, tunamhubiri KRISTO. Hatuhubiri mafuta, hatuhubiri maji, hatuhubiri mafuta, hatuhubiri mafuta, tunamhubiri KRISTO, tunamhubiri KRISTO, tunamhubiri KRISTO, tunamhubiri KRISTO. Hatuhubiri mafuta, hatuhubiri maji, hatuhubiri mafuta, hatuhubiri maji, hatuhubiri mafuta, hatuhubiri maji, hatuhubiri mafuta, hatuhubiri mafuta, hatuhubiri mafuta, hatuhubiri mafuta, hatuhubiri mafuta, tunamhubiri KRISTO. Hatuhubiri mafuta, tunamhubiri KRISTO. Hatuhubiri maji, tunamhubiri KRISTO. Hatuhubiri maji, tunamhubiri KRISTO. Hatuhubiri mafuta, hatuhubiri maji, hatuhubiri kikombe cha babu, tunamhubiri KRISTO. Hatujihubiri wenyewe, hatujihubiri wenyewe, hatuhubiri mafuta, tunamhubiri KRISTO. KRISTO, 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 KRISTO.